Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali, mwisho niwe na Rasuli. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali, mwisho niwe na Rasuli. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nimekujia kwa imani na yakini, upate kunifutia dhambi zilo kitabuni.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، روحي بحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك عظيم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. معاشر المسلمين، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. موضوع المحاضرة في هذه الليلة المباركة وفي هذا المسجد المبارك مسجد بلال، سنتحدث عن مفاتيح الرزق العشرة. Leo darsa yetu, muhadhara wetu ndani ya Masjid Bilal katika hai hii ya Al-Hil, alaysa kadhalik? Tutaishi na anwani inayosema ufunguo 10 za riziki.
Maa anna mafatiha arrizqi akthara min 10. Funguo za riziki ndugu zangu ziko nyingi mno, zaidi ya hata hizi 10, lakini lidhiq alwaqt, kutokana na ufinyu wa wakati, mimi namwomba Allah aniwafikishe pamoja na wewe, tuseme amin.
Amin ya rabbil alamin.
Allah aniwafikishe kuweza kufikisha tu funguo 10 za riziki.
Amin ya rabbil alamin.
Ndugu zangu, akhi fillah, i'lam ilman yaqinan anna Allah ta'ala qad dhamina laka ar-rizqa fala taqlaq wa lam yadhman laka al-jannata fala taftur. Kitu cha kwanza ambacho nataka kila mmoja wetu akikumbuke ni kwamba Allah jalla fi ulah amekwisha tudhamini mimi na wewe juu ya riziki zetu, hivyo hakuna haja ya wewe kuwa na hofu wala wasiwasi. Allah kama alivyotudhamini juu ya riziki, akajikomit juu ya riziki zetu, hakutudhamini pepo yake kwa 100% kama alivyotudhamini riziki zetu. Riziki, umwabudu usimwabudu atakupa, umwamini umkufuru atakupa. Walidhalika fi lhadithi lsahih, law kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'uda lama saqa minha kafirun walau jar'ata ma. Dunia hii ingelikuwa ina thamani ndogo sana mbele ya Allah, sawa na udogo wa bawa la mbu, basi Allah asingemnywesha kafiri yoyote hata kipafu cha maji au maji kidogo. Kwa hivyo riziki namna alivyotudhamini wanadamu, majini na viumbe ambao mimi na wewe tunawajua na wengine tusiowajua, hachagui habagui katika kutoa riziki zake. Lakini kuhusu janna, amma aljanna qala lana aljannatu turidu amal. Amesema janna inataka jitihada zako. Am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kwa hivyo nataka unifahamu kuhusu janna, ametudhamini ikiwa tutafata nidhamu aliyotuwekea, tukafata maamrisho yake, tukajiepusha na makatazo yake. Lakini riziki katudhamini hivi hivi tu bila masharti yoyote, na ndio maana sote tunakula, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Tuko pamoja ndugu zangu, eh? Allah subhanahu wa ta'ala katika masala haya ya riziki, kama ambavyo hachagui habagui katika kutoa, anaahidi ndani ya Qur'ani tukufu ya kwamba hakuna kiumbe anayeishi katika ardhi hii isipokuwa riziki yake ipo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya iliyo maarufu kabisa katika suratu Hud, mwanzoni mwanzoni kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia aya maarufu sana, aya nambari 6, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha Wayalamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Subhanallah, hebu angalia utajiri wake, angalia subhanah thumma subhanah, namna anavyotutoa waswasi katika masala ya riziki. Shekhe wetu Albarwani aliyotafsiri tafsiri ya Qur'ani, sijui Sheikh Muhammad yuko hai aliyotafsiri ameshafariki. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika mizani hasanati zake.
Amin, amin.
Hata mimi nikitaka kuangalia tafsiri ya Kiswahili, ndio tafsiri pekee ya Kiswahili iliyotiwa ndani ya mtandao ni ya kwake. Anasema, na hakuna mnyama yoyote katika ardhi ila riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye anajua makao yake na mapito yake, yote hayo yamo katika kitabu chenye kubainisha. Na ukirudi katika tafasiri za ulama, hasa katika lugha ya Kiarabu, na mimi na wewe tunajua kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha ghaniya jiddan, ni lugha ambayo ni tajiri sana. Wama min dabba, wengi wanasema adabba kullu ma yadubbu ala dhahri al-ard, yani Kiswahili chepesi, hakuna kiumbe yoyote mwenye uhai anayeishi juu ya mgongo wa ardhi illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riziki yake tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha mdhamini. Ndugu zangu, maqala li ahadi alulama afrahatni jiddan. Mwanawachuoni mmoja ana makala yake binafsi, maneno haya yamenipa amani sana juu ya masala ya riziki. Anasema, unaweza kushtuka mara ya kwanza, lakini baada ya sharhi na tafsiri ukaelewa. Anasema, la tas'alillaha rizqa li'annahu qad dhamina laka rizqa bal is'al Allaha albarakata fi rizqi. Kalam sahih wala la ya jamaa? Anasema ukimwomba Allah usiombe riziki. Riziki tayari amekwisha kuandikia kipato chako, kupanda kwake, kushuka kwake. Wallahi roho yako haitotoka ikiwa amekuandikia maji kama kwenye karura hii, mpaka uyanywe yale maji ndio utaondoka duniani. Anasema ukimuomba Allah usimuombe riziki, bali muombe baraka katika riziki, kwa sababu riziki kainun kan, amekwisha kuahidi kwamba atakupa riziki. Walidhalika katika hadithi, inna ahadakum yujma'u khalquhu wa huwa fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yunfakhu fihi arruh wa yursalu ilayhi almalak fayu'mar bi arba'i kalimat birizqihi. Mahallu shahid, yani hakika mmoja wenu akisha kusanywa maumbaji yake 40 ya kwanza, ya pili, ya tatu, masiku 120 sawa na miezi 4, ndipo sasa atakapopulizwa uhai na roho, ndipo malaika atatumwa kumwandikia mambo manne. Katika hayo manne, jambo la kwanza anasema riziki yake. Subhanallah. Wa anta fi batni ummuk wa anta fi batni ummika qad dhamina laka rizqaka. Subhanallah, ukiwa ndani ya tumbo la mama yako ndo kwanza una miezi 4, Amekwisha kudhamini riziki yako baada ya kukutia uhai na roho, amekuandikia riziki yako itakavyokuwa. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna haja kwa Muislamu popote pale atakapokuwa akawa ana wasiwasi kuhusiana na masala ya riziki. Al-arzaq, aina tujad al-arzaq? Fi ayi masna' min al-masani', fi ayi sharika min al-sharikat, fi ayi ardhin min al-aradi. Hivi riziki hii huzalishwa wapi? Kampuni gani inazalisha riziki ya watu wote? Sharika gani inazalisha riziki ya watu wote? Ardhi gani, nchi gani inaweza kuzalisha riziki ya watu wote? Allah katika Suratu Dhariyat anasema, wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na riziki yenu iko mbinguni na yale mlioahidiwa. Subhanallah. Fa ndugu yangu Muislamu, hutakiwi kuwa na hofu yoyote ile juu ya riziki. Hauwezi kupata isipokuwa kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik mshairi anasema, ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, kisichokuwa hakiwezi kuwa kwa hila yoyote ile, na kile ambacho tayari kimekwisha andikwa kuwa kitakuwa, basi kitakuwa katika wakati na muda ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuandika. Al-Hasan Al-Basri, hadha ar-rajul zahid, ni katika wale mazuhad walioipa dunia mgongo na kuielekea zaidi akhera, waliokuwa wana qanaa katika dunia hii. Aliulizwa, ma sirru zuhdika ya Hasan, kwa nini tunakuona huna wasiwasi, uko masrur, huna hofu, huna presha na dunia hii na wala riziki? Nini siri ya kukinai kwako wewe Al-Hasan? Ametamka maneno, ndugu yangu, maneno haya yanastahiki kabisa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Anasema, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi. Anasema kitu cha kwanza nimejua ya kuwa riziki yangu ambayo nimeandikiwa na Mola wangu hawezi kuichukua mtu yoyote yule, na ndio maana moyo wangu ukatulizana. Sisi Dar es Salaam kule jiji la gharama tunasema piga ua garagaza, hata mchawi hawezi kufunga mlango wa riziki yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia.
Takbir.
Allahu akbar. Kwamba aende mtu akukufanyie mambo ukose riziki, la, anataka kufunga koki ya Allah, anawezaje huyu? Hata kutikisa wewe tu, lakini ile koki ya Allah hawezi kuifunga mtu yoyote yule. Walidhalika Al-Hasan Al-Basri anasema kwamba nimefahamu, nimetambua ya kuwa riziki yangu hakuna mwenye uwezo wa kuichukua, basi moyo wangu ukawa ni wenye kutulizana. Kisha akasema, wa'alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi wahdi, na nimefahamu, nimejua, nimegundua ya kuwa matendo yangu, kazi zangu hakuna anayeweza kunifanyia, hivyo nikaamua nijishughulishe na ya kwangu. Kadhalika Alimamu Shafi'i katika diwani yake anasema nini? Walan yahukka dhahraka mithlu dhafrika fatawalla anta amraka.
Hakuna kinachoweza kukuna mgongo wako kama kucha zako. Basi mambo yako yabebe mwenyewe shekhe, usisubiri kubebewa. Unajua ukiwa unakunwa kwa mgongoni unajikuna, alafu na wife ni kuna na kukuna, unampa na chanuo ile imechanua kizamani ya Kiafrika na kukuna, bado na mkono unapeleka. Wanakwambia hakuna kinachoweza kukuna mgongo wako zaidi ya kucha zako. Sawa wala la jamaa? Kwa hiyo anasema Imam Shafi naye vile vile kama alivyosema al-Imam al-Hasan al-Basri kwamba nimefahamu ya kuwa kazi zangu, majukumu yangu, amali zangu hakuna anayeweza kunifanyia, wa kufanya ni mimi mwenyewe, hivyo nikaamua kujishughulisha navyo. Kisha akasema waalimtu anna Allaha muttali'un alayya fastahyaitu an yarani asiya. Anasema na nimejua, nimetambua vizuri kabisa, nimefahamu 100% kabisa ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan ni mwenye kunimulika na kuniangalia, hivyo naona aibu kufanya dhambi au maasi mbele yake kwa kuwa ananiona muda wote. Kisha akasema waalimtu anna almauta yantadhiruni faa'dadtu zada liliqai rabbi, na nimegundua, nimefahamu, nimejua ya kuwa umauti la mahala, umauti unanisubiria mimi, nimeona nijiandae vizuri kwa ajili ya kukutana na Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika mukaddima huu ambapo bado hatujaanza kuzungumzia funguo 10, basi nikupe bishara, nikwambie mshairi mmoja anasema wa inna min albayani la sihra wa inna min alshi'ri la hikma. Anasema mshairi, na hii iende kwa kila ambaye ana stress katika maisha yake, ya sahiba alhammi inna alhamma munfarijun abshir bi khairin fa inna alfarija Allahu. Alyasu ahyanan yaqta'u bi sahibihi la tayasanna fa inna alkafiya Allahu. الله يحدث بعد العسر ميسرة لا تجزعن فإن الصانع الله. إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله. والله والله ما لك غير الله من أحد فحسبك الله في كل لك الله. Ya sahib alham, ewe mwenye humum, ghumum, mwenye stress, mwenye tafash, mwenye dhig, inna alhamma munfarijun, hakika ya humum, ghumum, stress hizi ni zenye kutatuka tu, hakuna za kudumu. Abshir bi khairin fa inna alfarija Allahu, pata habari njema, hakuna wa kutatua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, wakati mwingine mwanadamu alivyoumbwa, namna alivyokuwa ni mdhaifu wa imani, wakati mwingine anakaribia kukata tamaa. Hili ni jambo la kawaida kwa mwanadamu, lakini anasema la tayasanna, usiwe mwenye kukata tamaa, usikate tamaa. Fa innal kafiya Allahu, hakika mtoshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anakutosha na atakutosheleza vile vile. Mwisho akasema idha bulita fathiq billah warda bihi, ukipewa mitihani misukosuko, basi muamini Allah, kuwa na thika juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na umridhie. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, hakika yule anayetatua mabalaa mbalimbali, misukosuko mbalimbali, mitihani mbalimbali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho akamalizia mshairi akasema, wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin, wallahi ma laka Wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin, wallahi huna mwingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahasbuka Allah fi kullin laka Allah, basi Allah anakutosha wewe na katika kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala anakutosha. Ndugu zangu, bila kupoteza muda twende katika hizi funguo 10 za riziki. Mukaddima ilikuwa ni bushrayat, ni bishara njema, habari njema kwa kila Muislamu popote pale alipo duniani. Mafatih arrizq, funguo za riziki. Ndugu zangu, aya ni zile zile, hadithi ni zile zile, lakini mwanadamu ameumbwa kusahau. Ufunguo wa kwanza ndugu zangu, al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishamwamini pia utaamini ya kuwa na riziki yako anakupa yeye, hakuna anayeweza kuingia katikati, hakuna anayeweza kukata mrija wa riziki yako muda wa kuwa mtoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika Suratul A'raf anaeleza ya kuwa watu wa vijiji laiti wangelimwamini Allah ukweli wa kumwamini na wakamwogopa ukweli wa kumwogopa, basi anasema tungeliwafungulia baraka mbalimbali kutoka mbinguni na ardhini. Nani anayeweza kukumiminia baraka, riziki, kheri na kila kitu kutoka juu na chini? Nani mwenye uwezo huo? Hakuna isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika katika Suratul A'raf anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw, na lau watu wa vijiji wangelimwamini Allah ukweli wa kuamini, wangeliamini ukweli wa kuamini, bimaana wangemwamini Allah na wakamwogopa wakamcha ukweli wa kumcha, annatija lafatahna alaihim barakatin min as-samai wal ard, basi tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini wamekadhibisha. Faakhadhnahum bima kanu yaksibun, nasi tukawachukua tukawatesa juu kutokana na yale ambayo waliokuwa wakiyachuma. Kwa hiyo imani, ndugu zangu, kuwa na imani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na amini ya kwamba hakuna kitakachokupata isipokuwa kile alichokuandalia, kiwe cha kheri au kiwe cha shari. Ama ufunguo wa pili, almiftah athani, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu At-Talaq anatuambia, na taban unaweza kusema mbona mwanzoni mwa mazungumzo yako na hapa katikati kuna tanaqudat. Mwanzoni umetuambia riziki bwana, we lala tu, ila jitume, sio ulale kweli, jitume, kwa sababu katika policy za Allah subhanahu wa ta'ala fanya akupe naye, lakini ukilala nyumbani kwako moja kwa moja akuletei. Walidhalika, angalia aya nzito katika suratu Maryam. Maryam alayha salam akiwa mjamzito, uchungu umemfikia, na nyinyi mnajua uchungu unavyokuwa una uchungu, ndio maana ukaitwa uchungu mashekhe, au sio?
Akiwa chini ya mtende, akiwa mwanamke dhaifa, ana sababu zote za kuletewa riziki chini ya miguu yake, lakini akamwambia nini? Wahuzzi ilayki bijid'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Tikisa mtende. Mimi mwanaume ngangari siwezi kutikisa. Mwanamke dhaifa, mjamzito, yupo katika uchungu, tikisa zianguke, zitakusaidia wewe. Na Jibril alikuwa naye muda wote. Ukisoma Suratu Maryam utaona anamwambia nini? La takhafi wala tahzani, anampa maneno ya bishara. Fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Ni dalili kwamba kila akilalamika, laiti ningekufa, aibu gani hii, fadhiha gani hii, Jibril pale pale anampa maneno. Kwa maana hiyo alikuwa naye karibu karibu, kwa alikuwa Jibril aje amtikisie, lakini katika kupata riziki tikisa mwenyewe, Allah akuletee. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala, kuna viumbe wengi sana katika ulimwengu huu hawafanyi kazi popote pale na wanakula. Kweli si kweli? Hii maana yake kwamba ile riziki ya jumla watu wote wamekwisha waandikia. Katika kuzidiana lazima kila moja afaiti kwa namna yake. Katika Sura At-Talaq anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Allah atampa daiman wa abadan pakutokea kutokana na dhiki zake na mashakili yake. Kila kipatwa na janga, Allah anampa upenyo wa kutokea na anakuwa siku zote ni yeye ndio mwenye kushinda. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na tamruzuku kutokana na pahala ambapo yeye hakutegemea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Kwa taqwa Allah itakurahisishia wewe riziki yako kupata haraka na kwa mapana na marefu. Walidhalika yaqulu ash-sha'ir alayka bitaqwa Allahi in kunta ghafila, alayka bitaqwa Allahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakayfa takhafu alfaqra wallahu raziqun faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri ومن ظن أن الرزق يأتي بقوة ما أكل العصفور شيئا مع النسر. Alaika bitaqwa Allah, shikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. In kunta ghafila, ikiwa hilo wewe hulijui na umeghafilika nalo. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, Allah atakuletea riziki zako pasina wewe kutegemea, kutoka katika maeneo na pahala mbalimbali ambapo wewe hukutegemea. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqun, Vipi uogope ufakiri au umaskini wakati Allah ndiye mtoaji wa riziki? Faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri, Allah hakika na bila ya shaka amemruzuku ndege na akamruzuku samaki baharini. Katika sira na katika athar imethibiti Suleiman alayhi salam ambaye amepewa kila kitu, majini wanamtumikia, upepo unamsikiliza, wasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Suleiman alayhi salam siku moja alimwambia Allah, athar katika athar, ya Allah, nataka leo unipe ruhusa niweze kuwalisha viumbe wako katika viumbe uliowaumba. Allah akamwambia, viumbe wangu hawana idadi na hawahisabiki, ewe Suleiman. Kuna viumbe ambao nyinyi hamjapata kuwaona wala hamuwajui. Sema ya Allah, basi nipe ruhusa niwalishe samaki baharini. Amejiona yeye ni mashallah alayhi, yani upepo akiuita unakuja, majini beba hili linabeba, jengeni majumba makubwa makubwa wanajenga, toeni maalmasi manini ndani ya bahari wanatoa. Hakuwa nangoja basi na mimi nitoe ofa siku moja chakula baharini tukuwapa samaki. Akaandaa yale aliyoyaandaa, ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, samaki wote hawataweza kula ndani yako, huna chakula cha kuwalisha wote hao. Akamletea samaki mmoja tu, kile chote alichoandaa ambacho sufra yake ilikuwa ni kilomita si eka ngapi, amemeza kama unavyochukua tonge moja na kuingiza mdomoni.
Allahu akbar. Jalla jalaluhu.
Suleiman anachanganyikiwa, ya Rabb, anaambia huyu tu peke yake nikimwachia aje kula dunia nzima, huyu anamaliza dunia nzima na hajashiba. Kwa hiyo utruk alibada lirabbi alibad, waachie waje mwenyewe aliyowaumba. Ndipo Suleiman anasema subhanak, umetakasika ya Allah. Waman dhanna anna arrizqa yati biquwwatin ma akala alasfuru shay'an ma'a an-nasri, anayedhani ya kuwa riziki huja kwa nguvu za mtu, kwa ujanja wa mtu, kwa uhodari wa mtu, kwa ilmu za mtu, kwa vyeti vya mtu, kwa kugraduate kwa mtu, basi ndege mdogo asingeliweza kupata riziki yake katikati ya wale ndege ambao tunawaita kipanga au mwewe, mwewe au kipanga katika maneno mawili ya Kiswahili, si mnamjua? Manake wapo katika sisi, wao wanaona kila anachopata ni kwa sababu yakasoma, kaenda shule, anasema. Na maneno haya Sheikh Muhammad aliyasema Qarun, innama utitu ala ilmin indi, kwa haya yote mimi nimepata kwa sababu ya ilmu yangu. Lakini angalia natija ilikuwaje? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Ala, kumbe mjanja, umeenda shule wewe, ngoja. Allah anaiamrisha ardhi inammeza yeye na majumba yake yote. Qarun alikuwa tajiri, ma inna, aya inasemaje? Ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, funguo zake tu. Mimi na wewe leo mtu anaitwa shekhe, anaitwa milionea, lakini funguo zake zote za ofisi ziko kwenye mfuko mmoja. Milionea wewe. Qarun, funguo zinabebwa na watu wenye nguvu na mafarasi kwa mafarasi, namna zilivyokuwa nyingi na alivyokuwa anamiliki mali nyingi sana. Wingi wa ufunguo tu unaonyesha namna gani ana viwanda vingi, ana kila kitu. Kwa hivyo ndugu zangu, katika masala ya riziki, wallahi alazim, hakuna ujanja, hakuna usomi, Bali mimi kuna watu nawajua katika maisha yangu, Allah amewapa pesa au mali au tajiri, hata kusoma na kuandika wamekuja kujua baada ya kupata mali. Anaambia mzee, angalau upate ile English ya kuongea na wageni wako mzee, angalau uweze kusaini hii saini ya kibedui bwana. Ana saini kibedui na ana pesa. Amepataje shekhe na hata cheti hana, hata thanawia kufika huyu? Kwa hiyo masala sio masala ya vyeti, university, degree, masters. Haya mambo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hizo ni sababu.
Hizo ni sababu tu. Unaweza ukasoma sana na akakupa mali nyingi, na inawezekana hujui chochote na akakupa mali nyingi. Ndugu zangu, hii ni jambo la pili, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Ama ufunguo wa tatu, almiftah athalith, iqamatu taalimillah, kusimamisha mafundisho ya Allah na kushikamana na kitabu cha Allah na sharia za Allah, maagizo ya Allah na kujiepusha na makatazo ya Allah. Katika Suratul Maida Allah anasema juu ya wana wa Israil, laiti wangelishikamana na Taurat na Injil na yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wao, basi wangelikula kutoka juu yao hadi chini yao. Allah anasema walau annahum aqamu at-taurata wal-injila wama unzila ilayhim min rabbihim laakalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Walau annahum aqamu at-taurata wal-injil, na lau wao wangesimamisha Taurat na Injil, bimaana wangeyafanyia kazi maneno yangu, vitabu vyangu, mafundisho yangu. Wama unzila ilaihim min rabbihim, na yale ambayo yameteremshwa kwao kutoka kwa Mola wao, la akalu min fawqihim, wangelikula kutoka juu yao, wa min tahti arjulihim, na wangelikula kutoka chini ya miguu yao. Mafhumu almukhalafa, ulama albalagha wanasema wa bididdiha tatabayanu alashya'u, yani opposite yake mara nyingi hutoa tafsiri ya kile ambacho kimezungumziwa. Wanasema ikiwa kushikamana na Taurat na Injil, walau annahum aqamu at-taurata wal-injila wama unzila ilayhim min rabbihim laakalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, na lau wana wa Israil wangeliamua kusimamisha Taurat na Injil na yale yaliyoteremshwa juu yao kutoka kwa Mola wao, basi wangelikula kutoka juu yao na kutoka chini yao. Ulama wanasema hadha idha kana at-tamassuk wal-amal bit-taurati wal-injil fama balu bil-Quran, ikiwa wameambiwa wana wa Israil wakishikamana ukweli wa kushikamana vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, Taurat na Injil, basi Allah angeliwalisha kutoka juu yao na chini yao. Hebu niambieni Qur'ani ambayo ni bora zaidi na imekuja kufunika nuru ya vitabu vyote vilivyopita. Niambie wewe Muislamu, ukiamua kushikamana na Qur'ani, ukajalia Qur'ani kuwa ni maisha yako, Qur'ani ukaifanyia kazi, Ukaisoma, ukawasomesha watoto wako, ukajalia kuwa kibla chako, desturi yako, kila kitu chako katika maisha yako, bila ya shaka mafhumu almukhalafa yaonyesha na wewe Allah atakulisha kutoka juu yako hadi chini yako. Walidhalika mshairi anasema Allahu akbar, Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwamu qila la tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu talaa as-sabahu faatfi'u alqindila. Yani mfano wa Qur'ani na vitabu vilivyopita, ndugu zangu, ni sawa na mwangaza wa kibatari au mshumaa na mwangaza wa jua. Kibatari chako, mshumaa wako, hivi vitakusaidia usiku wakati ambao hakuna umeme, hasa huko vijijini, huko maeneo ya Afrika, huko kwenu mpaka usiku mchana huko, mashaallah tabarakallah. Mshumaa usiku unakuangazia chumba chako ukiwa kijijini. Jua litakapochomoza asubuhi unashangaa, japo mshumaa unawaka, nuru yake haifanyi kazi, kwa sababu nuru ya jua imekuja kufunika nuru ya mshumaa wako, na nuru ya Qur'an imekuja kufunika nuru ya vitabu vyote vilivyopita, kitabu ambacho tutaulizwa mimi na wewe juu yake. Subhanallah. Fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Na hakika yake Qur'ani ni kumbusho kwako wewe Muhammad na kwa watu wako. Wasawfa tus ata huna taul jamaa, na hakika siku ya kiyama tusalun, ay anta wa hum, na siku ya kiyama mtaulizwa nyote, wewe Muhammad na umma wako, juu ya Qur'ani tukufu. Kwa ndugu zangu, kusimamisha taalimu za Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika mambo ambayo hutupatia sisi au ni funguo katika funguo za riziki. Walidhalika katika alhadith alqudsi Allah anasema nini? Abdi anta turidu wa ana urid wala yakunu illa ma urid fa in sallamta li ma urid kafaituka fima turid wa in lam tusallim li ma urid at'abtuka fima turid wala yakunu illa ma urid. Ewe mja wangu, wewe wataka nami nataka, wewe wataka nami nataka, lakini sisi tunayoyataka ni malayin wa fauqa almalayin. Yeye anataka kwetu sisi ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasina kumshirikisha, kumtii na pasina kumwasi. Anta turidu wa ana urid, wewe unataka na mimi ninataka. Wala yakunu illa ma urid, na haiwi isipokuwa lile ambalo nalitaka mimi. Fa in sallamta li ma urid, ukinisalimishia, ukinifanyia yale ninayoyataka mimi, kafaituka fima turid, mimi ninakutosha katika yale unayoyataka. Wa in lam tusallim li ma urid, na usiponisalimishia, usiponifanyia yale ninayoyataka mimi, atabtuka fima turid, nitakupa tabu na shida juu ya yale unayoyataka. Wala yakunu illa ma urid, na mwishowe haiwi isipokuwa lile ambalo nalitaka mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Ufunguo wa nne, ndugu zangu, twende haraka haraka kutokana na muda. Al-istighfar.
Istighfar. Alipokuja mtu mmoja, watu watatu katika time tofauti tofauti kwa Imam Al-Hasan Al-Basri, jaahu rajul al-awwal yashku al-faqra wal-haja, anakuja mtu mmoja kwa maalim, kwa zahid, kwa mcha Mungu Al-Hasan Al-Basri, anamshtakia juu ya ugumu wa hali yake na umasikini na ufakiri alionao. Akamwambia, alaika bil istighfar, nikupe dawa ya mambo yako yote kuwa supa, shikamana na istighfar. Wajaahu rajulun akhar, kamjia mwingine, yashku alqaht wa fuqdan almatar, mwingine kaja analalamika ukame, hakuna mvua, hakuna mazao. Akamwambia alaika bilistighfar. Kaja watatu, yashku, fajaahu thalith, alipokuja watatu na akimshtakia, yashku uqma imraati, anamshtakia juu ya kutozaa kwa mke wake. Mke wake amekuwa gumba, amekuwa tasa, hazai. Akamwambia alaika bilistighfar. فقال الحاضرون للحسن: عجبا لك يا رجل، كلما جاءك شاك قلت له عليك بالاستغفار. Unashangaza sana wewe Al-Hasan, kila aliyekuja kukushtakia juu ya matatizo yake, dawa yako ni moja tu, unaomba istighfar, istighfar. Akamwambia maneno haya si ya kwangu, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamsomea aya kupitia katika ulimi wa Nabiyullahi Nuh alayhi salam, pale aliposema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Faqultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia mtakeni Allah istighfar, msamaha. Innahu kana ghaffara, hakika yake Allah ni mwingi wa kusameh makosa ya waja wake. Yursili samaa alaykum midrara. Jambo la kwanza au kitu cha kwanza ambacho istighfar hutatua haraka, istighfar huleta mvua kutoka mbinguni. Yursili samaa alaykum midrara, ya kwanza mvua inapatikana hapa. Kisha wayumdidukum biamwalin wa banin, na atakuongezeeni mali na watoto. Unataka mali nyingi, istaghfirillah, kathir min alistighfar. Unataka watoto wengi, kathir min alistighfar. Kisha akamalizia akasema, wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, takujalieni mabustani mbalimbali na mito mbalimbali. Istighfar hii moja tu huleta mvua, hukuzidishia mali, hukuzidishia watoto, hukupatia mashamba, mabustani na mito mbalimbali. Wote waliokuja kila mmoja na shida yake, jawabu ndo lile lile, anawaambia jawabu hili nimelitoa ndani ya Qur'ani tukufu. Hivyo ndugu zangu, kwa haraka haraka tuzidishe istighfar, Allah ataendelea kutuongezea katika mali na watoto. Ya tano, shukrullah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. هذه النعمة اللي عندك الآن Hal shakarta rabbak, hii neema aliyokupa hii hapo ulipo wewe, neema ngapi amekupa Allah? Je, ushawahi kusema alhamdulillah ala ni'mati albasar, ala ni'mati as-sam', ala ni'mati as-sihha, ala ni'mati an-nawm? Usingizi pia ni neema kubwa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ibrahim, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkisema muzihisabu neema za Allah hamwezi mkazihisabu wala kuzidhibiti wala kuzinoti wala kuzikusanya. Ukitaka Allah kuzidishia ulichonacho hapo ulipo, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila alichokupa. Katika suratu Ibrahim anasema nini? Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Nakumbukeni Mola wenu aliposema, alipotangaza, alipotoa i'lam, akasema nini? La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Wala in kafartum, na mkinikufuru, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali sana. Usingize neema. Sheikh Muhammad, Sheikh Rashid, Sheikh Khalfan, nakumbuka miaka 5-6 iliyopita kuna ndugu yetu mashallah tabarakallah, Allah amemruzuku mali, magari makubwa, masemi trailer kubeba mizigo 700 800, ana kila kitu kasoro maskini halali.
ما شاء الله. La ilaha illallah. Subhanallah.
Akatufata siku moja akasema, Qur'an shifa, nataka munisomee Qur'ani nzima, nikae katikati mnizunguke, hakuna kinachoweza kunipa usingizi ila kitabu cha Allah. Kaamba naam, tumsomee jamani ndugu yetu. Asa mimi nataka muje nyumbani kwangu. Tukapanga naye, tukaenda katika nyumbani kwake. Tumeenda nyumbani kwake, tukamfanyia qiraa ya Qur'ani nzima juzuu 30. Tukamwomba Allah kwa baraka kitabu chake alichokiita Shifa lima fi sudur, shifaun linnas wa yashfi sudura qaumin mu'minin, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Ya Rab, tawassa kwa kitabu chako mponye ndugu yetu juu ya maradhi alionayo kukosa usingizi. Basi tukamaliza kisomo, tukapata asha. Baada ya asha, unajua huwezi kula kuondoka hapo hapo, maanake mnaongea ukaongea ukaongea. Mwenzangu mmoja kajaliwa usingizi, mashaallah, anaweza akalala hata akiwa katika bodaboda. Bodaboda mnaijua? Yaani dereva anamwendesha yeye kwa nyuma, jamaa anauchapa usingizi, ana neema sana. Hata mimi naambiaga nimegee siku moja moja mimi usingizi wako huu. Basi shekhe jamaa anazungumza baada ya usingizi, unajua mimi hivi hivi. Yule mwenzetu yule sasa ambaye ni bingwa kulala, kwenye kochi moja hapo tu alikaa tu hivi, anasikiza story, mara dakika moja kaanza kulala. Sasa tuna habari, tukaanza kusikia sasa mlio wa nini, wa pikipiki ya Kichina. Vipi tena kugeuka nyuma, jamaa kalala shekhi ndani ya nyumba yake, maa kathrati nnas, pamoja na hadithi tunazungumza story, watu wanacheka, jamaa kauangusha. Basi shekhe alipomwangalia yule amelala nyumbani kwake mbele ya watu, na hakukusudia, yule ndo alivyo, akikaa hata hapa dakika moja akipata fursa analala hapo hapo. Shekhe alilia kama mtoto jamaa, akasema hii ndo naitafuta mimi, sema naitafuta kama hii. Sasa wewe ukiona Allah kuna vitu kawapa wenzako, jiulize vingapi kawanyang'anya ambavyo wewe pia unavyo. Almiftah alkhamis min mafatih arrizq, ufunguo wa tano katika funguo za riziki. Kama tulivyotangulia kusema hapo awali, ni kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema mbalimbali alizotujalia. Naye akaahidi ndani ya Qur'ani tukufu akasema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kwamba tukimshukuru atatuzidishia kwa ziada katika riziki na ni'am mbalimbali tulizonazo au tulizojaaliwa na Mola wetu ili ziweze kuzidi kwetu, basi yatupasa mimi na wewe kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumshukuru. Na shukrani, ndugu zangu, huja kwa maneno na kwa vitendo. Zile shukrani zetu zile za Dar es Salaam kwamba alhamdulillah rabbil alamina, jambo limeisha, hapana. Sawa, alhamdulillah rabbil alamin ni maneno mazuri, ni aya hiyo, lakini kwa kusema hivyo tu kutoka mdomoni, hapana. Maneno haya yaseme kila wakati, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah ala ni'mati kadha wa kadha, si tatizo, lakini na kwa vitendo pia ulete, kama ambavyo hata istighfar si kama tunavyoona baadhi ya watu wakifanya kosa anaambiwa sema astaghfirullah, basi asema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sheikh, hapo umepiga mruzi, umesema hata hatujakusikia utakisema hapo. Sawa, istighfar ni aqwal, lakini pia ziambatane na af'al. Kwa hiyo vyote hivyo, kumshukuru Allah, kumtaka Allah, istighfar ni kwa maneno na kwa vitendo. Kwa hivyo ndugu zangu, hili la kumshukuru Allah juu ya neema zake basi ni sababu miongoni mwa sababu za sisi kuzidishiwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala na yeye mwenyewe. Walidhalika mshairi anasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri al-ilahi fa innal ilaha sari'u an-niqam, fa innal ilaha sari'u an-niqam, yani al-intiqam. Ikiwa upo katika neema basi ichunge kweli kweli, kwani hakika ya maasi, madhambi hupeperusha jamani neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka neema idumu kwako, basi na wewe dumu na shukurani, yani katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake, kwani Allah moja ya polisi zake ni mwepesi wa kuchukua neema zake ikiwa mtu hatozijali, hatozithamini na hatoonyesha shukurani juu ya neema hizo alizompa. Kwa hiyo neema kuondoka hili lipo. Walidhalika katika hadithi au katika dua, na mashekhe watanikumbusha, Allahumma inni a'udhu bika min tahawuli ni'matika alayya. Mtume alikuwa akimwomba Allah amuepushe, amkinge na kuhama kwa neema zake kutoka kwake. Yani neema ulionipa ya Rabbi usihamishe tena kwangu, usiniondolee. Kwa ndugu zangu, hili ni la tano. Ama la sita, al-iqbal ala nikah, kuiendea ndoa. Ndoa ni utajiri. Walidhalika wengi waliofanikiwa katika dunia hii ni wale waliofanikiwa baada ya kuoa. Ni wachache mno ambao walikuwa wana uwezo kabla ya kuoa, na wengi wao watakuwa wamerithi. Ndoa hufungua milango ya riziki, ndugu zangu, tofauti na vijana wengi leo wanaogopa kuoa. Nakwambia nitamlisha nini mimi? Wewe hapo ulipo, nani amekulisha na akakufikisha hapa mpaka leo unakula na unapumua? Walidhalik Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, mara kwa mara alikuwa akipenda kuwasemesha vijana, anawaambia: ayuha nnas atiu llaha fima amarakum bihi min an-nikah yunjizu lakum ma wa'adakum min al-ghina. Enyi watu, mtiini Allah kutokana na kile alichokuamrisheni. Kipi? Cha kuiendea ndoa haraka, cha kuoa, naye Allah atatimiza ahadi yake ya kuwatajirisha juu yenu. Na alipoulizwa haya maneno umeyatoa wapi? Akasema katika Suratu Nur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ankihu al-ayama minkum والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. Ankihu wa ankihu al-ayama minkum. Ibn Abbas anasema hii ni khitab kwa ulati al-amr, kwa wazazi walezi wanaowalea watoto. Khitab Allah anawasemesha wafanye haraka, wawaoze, wawaozeshe al-ayama, wale wasiooa na wasioolewa, mabachela miongoni mwenu. Wasalihina min ibadikum, na wale waliowema katika waja wenu, sio wa imaikum, mpaka wajakazi watumwa wenu waozesheni. Kisha akasema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa watakuwa ni mafakiri maskini, Allah atawatajirisha kutokana na fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na hakika Allah ni mwenye wasaa mkubwa kabisa na ni mjuzi wa hali ya juu. Kwa ndugu zangu, ndoa pia hufungua abwab arrizq, milango ya riziki. Wala hakuna haja kijana wa Kiislamu akaanza kuikimbia ndoa kwa kisingizio kwamba nitamlisha nini, itakuwaje, itakuwa hivi na vile. Ama ufunguo wa sita, almiftah assadis, silatu arrahim, kuunga udugu. Ndugu zako, jamaa zako ambao wewe na wao mnakusanywa na ansab na damu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika suratu Muhammad kwamba anayekata udugu ni yule aliyelaaniwa. Fahal asaitum an tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Alafu nasema ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Jambo baya sana ndugu zangu kukata udugu. Lakini leo adui wako wa karibu ni ndugu yako. Yani dunia imeshaharibika. Watu wa Hadharamuti Yemen kule wanasema al-agarib humul agarib, yani asbahu humul agarib, yani al-aqarib asbahu humul aqarib, yani ndugu wa karibu sasa hivi ndio wamekuwa nge wao kwa wao. Dalili ya kiyama ndugu zangu hii. Wakati katika Suratul Baqara Allah wakati anasema wakikuuliza watoe nini na wampe nani, ndugu wa karibu kwa wataja, wayasalunaka madha yunfiqun qul ma Anfaqtum min khairin falilwalidain, waambie kheri yoyote mtakayoitoa, ile first priority ni wazazi wawili, sio? Alafu wal aqrabin, si ndio jamaa? Jamani, aqrabin ni nani sasa? Aqrabin kama hakuwa ndugu yako, bin ammi yako, bin ammati yako, bin khali yako, bin khalati, nani atakuwa? Kisha waliatama, wale mayatima na maskini wamekuja kupewa nafasi baada ya ndugu wa karibu. Subhanallah, aya nyingi, wa itai dhil qurba wa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba. Hebu angalia, hakika Allah anaamrisha kutenda uadilifu na kufanya ihsani na kuwapa ndugu wa karibu. Al aqrabuna aula bil ma'ruf. Sasa hadithi hii inaweka wazi kabisa kwamba man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi falyasil rahimah, anayetaka, anayefurahia akunjuliwe riziki, falyasil rahimah, aunge udugu, kuwepo na alaka jayida baina yake na baina ya ndugu zake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwamba mzazi akishafariki kuna birr nyingine, kuna wema mwingine wa kutakiwa kufanyiwa, akasema naam. Si kwamba ukishamzika umemzika, yako mambo bado. Ili birrul walidaini iweze kukatika kwako ni ufe wewe. Ukishakufa khalas, huna amal tena wewe. Maadamu uko hai, anakuambia as-salatu alayhima, ya ay dua, sio wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum walistighfaru lahuma wa infadhu ahdihima, kutekeleza ahadi zao, wa silatu al-aqarib allati la tusal illa bihima, ndugu zao, khala yako nani, sio mama kishakufa bana mjomba bye bye. Sheikh, mimi nilikuwa nakuheshimu kwa sababu mkubwa huyu mjomba pasua kichwa mimi na yeye mbali mbali, bali utakuwa wewe ndio pasua kichwa kwa sababu bado mjomba anakudai kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mwisho akasema wa ikramu sahibihima, na kuwakirimu mpaka marafiki zao. Marafiki wa wazazi wako pia unatakiwa uwaunge, unamtembelea. Huyu na mama walikuwa marafiki, huyu na baba walikuwa marafiki, naye atakuwa mama yangu, atakuwa baba yangu. Kwa ndugu zangu, jambo hilo la sita ni kuunga udugu. Ukiwa wewe ni mtu wa kuunga udugu, basi baraka za Allah subhanahu wa ta'ala na Allah kukukunjulia kwake riziki yake itakuwa ni jambo jepesi sana. Jambo la nane, atawakkul ala Allah haqqa tawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Walidhalika katika hadithi imekuja, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu butana, wa fi riwaya wa taudu butana. Lau kama nyinyi laiti mngelimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, basi Allah angelikuruzukuni kama anavyomruzuku ndege. Ndege anafanya kazi wapi? Nani kisha kuna kitambulisho cha kazi cha ndege? Ndege anatoka wala hajui wapi anaenda. Afadhali wewe unawasha gari unajua from your house mpaka wapi kazini. Yeye hajui anaenda wapi. Anaondoka hali ya kuwa tumbo liko tupu, akirudi shekhe ameshiba na ana akiba ya kuwalisha watoto wake. Walidhalika mshairi akasema, faman dhanna anna arrizqa yati biquwwatin ma akala alasfuru shay'an ma'a an-nasri. Kwa hili jambo ndugu zangu ni la nane. Ama jambo la tisa, al-ihsan ila ad-du'afa, kuwatendea wema na ihsan wale watu wanyonge. Walidhalika katika hadithi sahihi Mtume asema, wa hal tunsaruna wa turzaquna illa biduafaikum, Na je, mnadhani ya kuwa Allah anawanusuru nyinyi kutokana na majanga mbalimbali na anawaruzuku kutokana na riziki mbalimbali? Mnadhani ni hivi hivi tu bila ya kupitia kwa ihsani zenu, wema wenu mnautenda kwa maduafa na wanyonge na maskini? Walidhalika katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam anfiq unfiqu alaik, ewe mwana wa Adam toa nami nitakupa. Na Qur'ani katika suratu Saba inasema nini aya? Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Wama anfaqtum min shay'in, si ndio? Fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Chochote mtakachokitoa Allah atakupeni badala yake, na yeye ni mbora wa kutoa riziki. Walidhalika katika hadithi kwamba kila asubuhi tunapoamka malaika wawili wanaomba dua. Wa kwanza sema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, asubuhi ya leo hii siku mpya kabisa, kila atakayetoa akawasaidia wale wanyonge, maskini, wajane, mayatima, wenye kustahiki kupewa, ya Rabbi mpe maradufu ya kile alichokitoa. Na yule atakayezuia yule chuma, yule chuma. Kuna msemo unasema kule kwetu kama bolt and nut.
Chuma standard.
Manake ile bolti ya mwaka 47 imepigwa na kutu, hakuna nati inayoweza kufungua. Asema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah, kila aliyezuia leo ni bakhili wa kutoa ili hali ana uwezo wa kutoa, basi naye mpe mara mbili ya kuharibikiwa, kukosa mara mbili.
La ilaha illallah.
Kwa hivyo ndugu zangu, hizi sadaka tunazotoa, mtu kwamba anataka kula, ukamnunulia chakula, ukafanya hivi, wallahi haya ndiyo miongoni mwa sababu za kutufanya mimi na wewe Allah anaendelea kuturuzuku. Sababu Allah katika polisi zake anakupa wewe ili wengine wapitie. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Kwa hiyo usisite kufanya jambo la kheri na sadaka iliyo bora, kwamba wale watu wanaokwenda kwenye majalala wanatafuta chakula, wanagonga hodi katika majumba ya watu, sijala sijafanyaje, mpe chakula. Kweli baadhi ya watu wanatumia ile ndio kama tabia yao, madamu kakutamkia chakula namba 20 twende mat'am nunulie chakula. Mwingine kwambia amna bwana, siku hizi wajanja na chakula chenyewe anakiuza hichi. Ya akhi li alayka ad-date, haya mambo ya kuuza chakula achana nacho, madamu umempa chakula basi. Yes, kaomba chakula, mpe chakula.
أصدق السؤال طلب الطعام.
Subhanallah. Ama jambo la mwisho na la kumi, ndugu zangu, kushikamana na ibada na sala kwa ujumla. Allah anasema katika suratu Dhariyat, aya za mwisho, aya maarufu sana, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu illa waniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sihitaji kutoka kwao riziki wala sihitaji kutoka kwao wanilishi. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin.
جل جلاله.
Mtoaji wa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni riziki, yani dhikru rizq Jaa ba'da dhikri alibada, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq. Na ukienda katika suratu, atatutazamia hapa hafidhi wetu hapa, kati ya Maryam au Taha, wa'mur ahlaka bis-salati, Taha, Taha. Angalia, baada ya swala anataja riziki, anamwambia Mtume, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Katika Dhariyat anasema sikuwaumba majini na wana wa Adam ila waniabudie mimi, kisha sihitaji kutoka kwao riziki wala sihitaji kutoka kwao wanilishe. Hakika ya Allah ndiye mwingi wa kutoa riziki. Alafu hapa anasema wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe watu wako kusimamisha sala, wastabir alaiha, na wewe uendelee nayo. Kisha la nas'aluka rizqa, hatuhitaji kutoka kwenu riziki. Kwa nini? Ulama wanasema ukitekeleza ibada yake na yeye atatekeleza ahadi yake. Sasa shekhe, kuswali huswali, ibada wamejisemea Wazaramu, tia maji tia maji, alafu unataka riziki? Hapana, tekeleza ya kwake Allah, naye atatekeleza ya kwako. Kwa hivyo ndugu zangu, muhadhara wetu japo umechukua muda mrefu, lakini lengo langu ni kwamba nijikumbushe mwenyewe pamoja na nyinyi na umma mzima wa Kiislamu kwa ujumla ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa mambo ambayo ametudhamini akatuahidi ni arzaq, riziki zetu, na ameahidi kwamba kila mwenye kuishi katika mgongo wa ardhi riziki yake iko juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Ama katika kufungukiwa na kukunjuliwa na kupata kipato kikubwa, ziko sababu za kupelekea riziki yako ikunjuke zaidi. Basi hizi funguo 10 tulizozitaja ni miongoni mwa sababu hizo, na funguo ziko nyingi zaidi ya hizi ambazo mimi nimezitaja. Mimi nimezikusanya hizo kwa ajili ya kuokoa zaidi muda. Nimalizie kwa shairi pale aliposema mshairi, la ta'jalanna la ta'jalanna falaysa arrizqu bil'ajali arrizqu fi al-lawhi maktubun ma'a al-ajali falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna lakinahu khuliqa al-insanu min ajali. Usiwe na pupa, usiwe na papara, hakika ya riziki haiji kwa pupa wala kwa papara. Lau tungelifanya subira, tunatumia asbab za kutafuta riziki, na huku tunafanya subira kwamba sio upate kama unavyotaka wewe, basi riziki ingetutafuta yenyewe. Lau tungelifanya subira, basi riziki ingetutafuta yenyewe. Lakini si cha ajabu mwanadamu siku zote ameumbwa akiwa ni mtu wa pupa na papara. Ndugu zangu, sina maana ya kuwa tusifanye kazi, la, nilikupeni mfano wa aya katika suratu Maryam, wahuzzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Sisi tuonyeshe sababu, wallahu huwa musabbibu alasbab, na Allah ndiye mwenye kusababisha sababu. Lakini katika kuhangaika usiwe na presha sana, usitahammal sana, hauwezi kufa kwa njaa. Aliyekuumba akakulisha katika tumbo la mama yako mzazi miezi 9, ulikuwa unakunywa uji gani Sheikh, wa aina gani?
Uji wa porji au wa nini mwingine ule wa sembe, sijui wa nini tumboni, wa ulezi. Subhanallah, umejikunja hivi shekhe, hata picha inaonyesha umejikunja hivi. Ukishatoka ukikunjwa vile vile unakufa hapo hapo. Uongo kweli jamani? Si alitoka, si alikuwa akijipinda pinda, basi tumpinde vile vile akishatoka. Ukishatoka akishakukunja hivyo ashakumaliza. Tumboni ulikuwa unakula haja, ulikuwa unaendaje? Subhanallah, akianza kutoka tu Sheikh Muhammad, tusipopata haja tulipozaliwa, daktari akuruhusu kwenda nyumbani. Uongo kweli? Kwamba mtoto haendi, kwa nini? Hajapata haja kubwa huyu. Subhanallah. Ya akhi, miezi 9 alikuwa hapati miezi 9. Vipi ilikuwa inaenda wapi kile chakula? Usimwingilie asrar min asrarillah jalla jalaluhu wa amma nawaluhu. Kwa hivyo uzee una papara. Sheikh Rashid anasema la tatapapar, usiwe na papara. Sisi binadamu tunayo haya mambo, vitu vikipanda bei kidogo, muona bwana, mkate umepanda, maji yamepanda, mafuta yamepanda, nini yamepanda. Shekhe, zipande zitakavopanda na zishuke zitakavyoshuka, wewe unayo Rabb Arraziq
Jalla jalaluhu,
jalla jalaluhu wa amma nawaluhu. Kuna msemo mmoja wa Kihadhari wa Kiyemen unasema ilhasid yahsud warraziq yarzuq.
la ilaha illa Allah.
Sababu hasidi yeye anahusudu tu, kila siku anatupiga husda zake, lakini arraziq yarzuq, hapangiwi yeye, anatoa tu. Ilhasid yahsud warraziq yarzuq. Sasa mweke raziq mbele ya macho yako, mbele ya fikra zako, hautolala na njaa biidhnillahi taala. Ndugu zangu, yote niliyoyasema, kama kuna pahala nimepatia ni taufiki Allah subhanahu wa ta'ala, na kama kuna sehemu nimetereza na kushaamua kusema zaidi ya risali moja, tatereza tu. Zalla ni kitu cha kawaida. Sheikh Hafidh Allah amhifadhi kama jina lake lilivyo, alikuwa akinikumbusha pale wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Mimi nimesema ni taul jamaa, ili hali kwamba ukweli ni taul mukhataba au taul khitab, te ya kuwasemesha wengi. Na hii haina maana kwamba kwa sifahamu, unatereza, mlimu unatereza tu. Kwa hivyo
Wanasema likulli alimin hafwa.
hafwa walikulli
Jawadin kabur.
hakadha. Kwa hiyo niwaambie mashekhe waliokuwa mbele yangu, wa in tajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Zile sehemu ambazo nimechapia chapia mtoto wa Temeke, basi mashekhe wote watietie zile nyama na zile kachumbari, ili mradi kwamba Waislamu waondoke na kitu kamili inshallah. Jazakumullah khair wa subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sheikh Ratib An-Nabulsi katika mihadhara yake, shekhe wetu kipenzi chetu, yule mtu anazungumza kama vile anazungumza na watoto wake daima, nahisi kama ni baba anasahe watoto wake, akiona kama umma mzima ni wanaye. Anasema siku moja amekuhadithiwa na mtu ambaye najua visa vyake naye ni visa fresh, sio frozen, ameviishi mwenyewe. Anasema Sheikh Ratib An-Nabulsi, Allah muhifadhi, atuhifadhi elimu yake. Anasema kuna mtu amemhadithia kwanza kwamba mtu huyu amekuishi akaona matokeo mawili ya ajabu kabisa. Anasema nimekuishi nikamwona mtu huyo, mtu anamhadithia Sheikh nani? Ratib. Anasema nimeishi nikamwona mtu ambaye alinunua bidhaa, amenunua bidhaa, yeye ni tajir, mfanya biashara. Anasema bidhaa hizo siku ya pili baada ya kuzinunua soko likaporomoka likaanguka. Ina maana alikuwa anataraji kwamba atapata faida kadha, soko likamwangusha. Huyo mtu akapata shock, akafa pale pale, ule mshtuko ule, akafa pale pale. Huyo mtu asema nikaishi muda, Allah kanipa uhai hadi nikaona tokeo lingine.
Linafana hili lakini aksu dhalik, tofauti na hili. Mfanya biashara mkubwa kabisa katika mji wetu alinunua bidhaa kama hivi leo, anunua bidhaa magunia 100 akitaraji kwamba atapata faida labda 300,000 baada ya kuuza magunia mangapi? 100. Anasema siku ya pili soko likaamka, kwa hiyo atapata marudufu 10 baada ya marudufu 3. Anasema kwa furaha akapata shoka akafa. Sikia riziki hiyo inavyowatatiza watu. Bali imetokea tokeo katika nchi yetu hii ya Oman. Kijana mmoja aliuza kiwanja, kama hivi leo ameuza kiwanja. Baada ya wiki moja kiwanja kile kapanda bei, kafika hadi milioni rial Omani, kakiuza kwa malaki laki tu. Siku alipopata habari kwamba kimeuzwa kwa milioni 1, alizimia kwa kupelekwa hospitali na madrip. Nini? Asema ilibakia wiki moja tu niwe milionea mimi. Wanasema Waarabu katika misamiati ya Kikhaliji, wanasema mahma tigri garihi alwuhush ghair rizqika lan tahush, hata ukikimbia kama wanavyokimbia wanyama wakali, zaidi ya riziki yako hautokusanya. Kile alichokuandikia Allah ndicho utachokipata, mkono kwa mkono hadi peponi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ama ba'd, ayuha al-ikhwa, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani baada ya muhadhara huu na haya, nafikiri hakuna tena zaidi ya kuongeza, isipokuwa nataka na mimi nitoe mfano mmoja pia kutokana na haya mambo ya riziki. Kama mnavyojua wengi wenu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake amenipa neema ya kuwaozesha vijana wengi,
Allah kuhifadhi.
na bifadlillah nimeozesha wengi na nafikiri wapo.
Wapo hapo.
Kitu kilicho moja alichokitaja Sheikh hapa kinachoongeza riziki ni ndoa, inasababisha moja mtu kupata riziki. Kuna kijana mmoja katika ndoa waozesha alipata tabu sana kupata mke kwa ajili ya mshahara wake, kwa ajili ya, na sisi tunazungumza sasa hivi miaka mingi nyuma hii ilitokea, naweza kufika zaidi miaka 15.
La ilaha illallah. Mashaallah.
Mshahara wake ulikuwa 300, alipata tabu. Kuna mmoja katika wazee wetu ambao tunawajua akasikia, akaambia mimi nitakuozesha mjukuu wake, mjukuu wangu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akaniomba mimi nifanze aqdi, kaifanya Masjid Said Hamid bin Humud kama mnavyojua, na zamani ndio ulikuwa maarufu wa kukusanya vijana. Basi ananieleza yule kijana siku ile iliyokuwa anafunga aqdi, kapata barua ya kupata kazi nyingine kutoka 300 mpaka 900.
Takbir. Allahu akbar. Allahu akbar.
Hadha wabillah nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffaqana jami'an.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى صحابته أجمعين وعلى تابعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عدوا إلا أهلكته، ولا رجاء إلا حققته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا أعزبا إلا زوجته، ولا طالب علم إلا وفقته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا ثبته ونصرته، ولا ميتا من أموات المسلمين إلا رحمته وغفرته، ولا مسكينا إلا أعنته، ولا عملا صالحا إلا تقبلته ورفعته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها بيسر منك وعافية يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب من صلح من آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وجميع المؤمنين والمؤمنات ومشايخنا يا ذا الجلال والإكرام من النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم واهدنا طريق الأقوم إنك أنت العز الأكرم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jazakallah khair.